Sio rahisi, kuna familia, kuna ndugu, kubeba mzigo huo wa kupotelewa na mtu ambaye alikuwa katikati kabisa ya jamii, akiwasha moto, akawa kiungo kikubwa cha kusukuma gurudumu liende. Manake bila neema ya Mungu ile gurudumu lenyewe litakuwa lina shida. Kwa hiyo sisi kwa sala zetu tunaomba tuungane wote, ndugu zangu wote, uwe ni Mkatoliki, uwe una dini, lakini kwa kuwa uko hapa, muda wako uwe sadaka kwa ajili ya hiyo. Na la tatu, tunaombeana sisi wenyewe, tunaombeana sisi wenyewe. Ndugu zangu, haya maandiko hayajakosewa. Maandiko matakatifu ya hekima ya Sulemani anatueleza kabisa wenye haki wako wamepumzika mkononi mwa Mungu. Ni nani anayejua haki? Nani anayekuhesabia wewe haki? Mimi siwezi kumhesabia mwenzangu haki. Anayemhesabia mtu haki ni Mungu mwenyewe. Maana tunasema huyu ambaye ana haki yuko mkononi mwa Mungu, na haki hiyo Mwenyezi Mungu amemhesabia yeye mwenyewe. Sisi binadamu kama kawaida yetu tunaweza tukaona huyu mtu amekufa, na amekufa namna gani, jinsi wewe unavyofikiria. Lakini kifo ni kifo tu. Uwe umekufa na malaria, uwe umekufa na jiwe, uwe umekufa kwa namna gani, kifo ni kifo tu. Huyo mtu ametutoka. Mungu alikuwa amepanga kifo chake kiwe namna gani, hicho wewe hujui. Hujui. Alipokufa yeye, ungeweza ukafa wewe hivyo hivyo, na hujui kama utakufa hivyo au la. Hapana, kuna mtu ambaye anajua. Sasa sisi kazi yetu ni kuwaza kwamba kwa kweli, sasa huyu mtu amekufa. Hata mimi kwa kweli niliposikia baadaye Jumapili, maanake tuliongea Jumaa tuliongea kwenye simu vizuri tu, na Jumapili asubuhi naenda misa, mmoja akaniambia, sasa sikujua kama huyo mtu alikuwa anajua kwamba ananiharibia siku, sikuamini.
Kwa sababu hatujui siku wala saa atakavyokuja mwana wa Adamu. Mafundisho haya Evagro aliyekuwa sababu tukayapata, tukayaishi. Yaliyotokea, hadithi zimesikika nyingi. Tuendelee kumwombea Evagro na hata yule mwenzake aliyeamua kilichoamulika. Kuna watoto 7 wadogo wanahitaji msaada wetu sisi wenye mapenzi mema, na hata wale ambao wanapaswa kuwatumikia, wakina Msele, wakina Kwai, na wapeni pole sana. Lakini jambo hili litupe nafasi ya kufikiri ni kwa namna gani hawa watoto wataishi, waone mapenzi ya baba yao, waone mapenzi ya mama yao katikati ya maisha yetu.
Kazi ya Mungu haina makosa na haijawahi kuwa na makosa. Kubwa tunatakiwa tumshukuru Mungu kwa kila jambo. MC, kuna swali alisema huko nje, kuna watu wanasema hivi, na mimi siku nalala, umati mkubwa namna hii utakuja. Ni kweli, siku kila mmoja wetu analala, umati mkubwa namna hii utakuja. Swali la kujiuliza, umati huo utakuja ukifikiriaje? Maisha niliyoishi ya haki ama ya dhuluma? Nimekuwa na cheo, nimetenda haki ama nimeumiza? Kwa maana hiyo, umati huu utakuja kusema kwa nini Mungu hukumchukua mapema? Kwa sababu aliumiza. Na umati huu utakuja utasema kwa nini Mungu umemchukua mapema wakati alikuwa anatenda haki.
Historia fupi ya mpendwa wetu Evagro Michael Msele. Ameacha mjane na katika uhai wake alijaliwa kupata watoto 7, wa kiume wawili na wa kike watano. Watoto wote wako hai. Kumbuka daima kifo. Tunasoma katika maandiko matakatifu kwamba Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukata, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Ayubu 14 mstari wa kwanza hadi wa pili. Maandiko hayo yalitimia siku ya Jumamosi tarehe 25 mwezi wa 5 2024 majira ya saa 2 usiku, mpendwa wetu alipofariki